Watu ambao wanafanya assist, umeelewa hizo?
Wakabaji ni obvious.
Kwa hiyo yani ukiichukua ile mpira mechi kila ndio hapo sasa, angalia kuna mtu anataka kuwa Messi alafu kuna mtu huko chini anataka kuwa sijui nani.
Mpaka uwe Messi kaka.
Yani hivyo hizo zote, yani hii mpira wa miguu,
Mbappe kweli.
Mtafutano.
yani hayo ni maisha. Kwa hiyo katika mchezaji muhimu kabisa ni midfielder, kiungo muunganishaji.
Mm.
Watu tunapigana, unajua unaweza kuwa na talent lakini kama huna midfielder wa kukuchukua hapa kukuweka hapa, mwanangu wa utoboi.
Mhm.
Na ndio maana midfielders wanalipwa pia pesa nyingi sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nikamwambiaga Eze kwenye fiesta moja nadhani ilikuwa Mwanza, nikamwambia brother, katika mimi hii concept yangu ya maisha kuwa kama mpira wa miguu, wewe ni kama midfielder. Kwa maana gani? Kuna siku yule Ben Pol alikuwa ana perform jukwani Dodoma, kaimba sijui narudi nyumbani leo.
Mm.
Nilipoamua kurudi, waheshimiwa wamepanda stejini, sijui nini nini, wamepanda. Ben Pol ame vibe nao.
Ana
Sasa anarudi vipi? Ndo huyu jamaa akachukua zile fimbo zake akapiga kan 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 kan, nikasikia uo mnazi unakatika, uo mtende unachanua, ukitaka kuchanua uchanue, chanu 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 cha mkubwa kaama kaenda dude wengine, Sofia Sofia. Kwa hiyo ukamchezesha nani?
Yeah.
Benadi.
Oh, midfielder.
Umeelewa?
Ah,
Umenikumbusha hiyo alivyokuwa anacheza na yani kwamba na midfield.
yeah.
Ila yeye mwenyewe nakumbuka midfield.
Nakumbuka.
Sasa mimi nakumbuka hiyo chanu chanu jeje pa George Bantu alivyokuwa anaicheza.
Usiombe usimuliwe. Pepsi yenyewe ilikuwa uji uji.
Oya, umeongelea mambo ya mechi, si ndio?
Sasa
Na kuna fainali ya Man City na Inter kwenye parking za Mlimani City ndio itakapoonyeshwa.
asante, asante. Wewe.
Siku hiyo pale, yani itakuwa yani experience ya kitofauti. Ushazoea kupaki magari pale, unaingia unafanya shopping pale kwenye parking za Mlimani City. Hii hapa, hii hapa.
Mimi nitajua mtakapo
Kupaki si kuna zile za chini kule wapi? Kwa hiyo pale ile ya pale nje pale. Heineken wameandaa kitu pale.
Asante mdogo wangu.
Hii itakuwa ni sikukuu tarehe 10 Jumamosi hii hapa.
Of course. Sasa nikwambie kitu kizuri zaidi. Katika hiyo finali ya Man City dhidi ya Inter Milan ama Inter Milan dhidi ya Man City, kuna mchezaji mmoja ambaye anacheza nafasi kama ya Eze, kwa maana midfielder.
Yeah. Yeah.
Mchezaji huyo anaishi maisha ambayo 50 ama 50 Cent aliyaimba miaka 10 iliyopita. Yaani 50 Cent same picture, kitu ambacho 50 alikiimba vile vile.
Mm.
Many men.
Ndio jamaa hapa anasoma inaitwa How We Do. Alifanya 50 na Game.
5 meters. I do you know shorty, it's your birthday.
How we do, how we do.
This is how we do.
Okay.
Tupa kidogo tupo international.
Pwen, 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 pwen. Pwen, pwen.
Lamborghini doors on that Escalade. Low pro, so don't look like I'm riding on blades. In 1 year, man, you know I'm so bad. I have a straight chick in the telly going both ways. Touch me, tease me, kiss me, please me. I give it to you just how you like it.
Asante sana.
Hiyo ya mwisho mpaka ya mtu anafanya. Touch me get now.
Hiyo of course. Hiyo kila mtu anafanya. Hiyo kila mtu.
Wapi? Kuna namna.
Sasa mimi maneno ambayo nilikuwa nayahitaji ambayo 50 aliyaimba
Yeah.
Mm.
leo midfielder kama Eze anayafanya ni haya hapa.
Mm.
Anasema I put, mtanisamee Kiingereza changu. Au mimi mtanisamee.
Of course. Kiingereza ni hicho hicho, sema pronunciation ndo kidogo.
Si ndio sasa? Si ndio sasa?
Sio mbaya, tunakuelewa.
Sawa.
I put Lamborghini doors on that Escalade. Local pro,
Low pro.
Low profile.
low pro.
Tairi hapa.
Ah, low pro. So look like I'm riding on Blaze. I'm on years, man.
In 1 years, man.
In 1 years, man, a nigga's so paid. Okay. Eh,
Yaani ndani ya mwaka mmoja, yani alichokifanya kachukua Lamborghini, afu
eh,
Milango ya Lamborghini.
milango ya Lamborghini kaiweka milango ya
Lamborghini.
eh,
ameiweka kwenye Escalade.
Escalade.
Hapo kashabadilisha,
eh.
Ameichange, ameipimp Escalade yake.
ameichange. Alafu alichokifanya ile Escalade wameishusha chini, wameitia tairi za chini, imekuwa kama gari nyingine inaitwa
Low profile.
Low.
Blades, gari fulani hivi.
Ah,
Kwa hapo kaifanyia modification, kafanya customize hivyo.
customization.
Kwa hiyo kilichotokea, alikuwa anazungumzia namna anavyopima mpira wake, yani namna alivyo na uwezo wa kuchezea mkwanja, gari nataka iwe hivi iwe hivi iwe hivi, ya kwake mwenyewe.
Mm. Anatengeneza kwake mwenyewe. Mm.
Jana kuamkia leo, miaka 10 mbele, Jack Grealish, midfielder wa Manchester City na timu ya taifa ya England, anakabidhiwa gari ambalo 50 Cent aliliimba miaka 10.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Aliliimagine.
Aliliimagine kwamba Lamborghini Mimi naiwekea milango ya
Eh.
Ya Escalade.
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 Yeye alichokifanya badala ya kuiwekea milango ya Escalade, ameinunua ikiwa na rangi nyeusi, ndio, lakini akairudisha akasema fanyeni kwa ajili yangu mimi, ipakeni rangi ya jezi ya Manchester City.
Custom made hiyo.
Wewe.
Wekeni hapo jezi. Wakamwekea jezi ile ya blue bahari hapo, akamwambia ndani wekeni katika city hizo ziwe na sign kama za wachezaji wa Manchester City. Matairi nataka yawe yanazunguka, yani gari inaenda mbele yenyewe kama moja linarudi nyuma, moja linarudi, zile rims zinavyopishana
Haeleweki.
Watu mvuruge adui, mvuruge adui.
hivyo, sieleweki, vuruga tengeneza hizo zote. Sasa hapo mimi nikasema 50 alivyomalizia baada ya kusema namna anavyoipimp gari yake, akasema in one year, katika mwaka mmoja, so paid, so paid.
Nigga is so paid.
Alafu nikarudi huku nikagundua yule bwana Jack Grealish kwa wiki moja anachukua paundi 210,000.
He is so paid.
So paid, ambao ukileta ndani ya mwaka mmoja ambao 50 aliuimba, mzee wangu
He's better than that.
His
ni hatari sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo
Swali ndio hilo hilo. Hivi kwa nini wachezaji wanalipwa hela mingi sana?
kazi yao nayo ni ngumu.
Jamani, kukimbia.
Kugombania mpira mmoja, kugombania mpira mmoja, kukimbia, kila mtu anakimbia
Ah, kaka.
Kaka, kimbizani kuku tu,
damu.
Kaka.
mjomba kaja tumchinjie. Ah, msuri madondoka. Sasa kawaje kaweka hapa jirani. Sasa ndio ukimbiza mpira dakika 90.
Mshindi wa mchongo pesa.